Mheshimiwa Bungara Selemani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nakushukuru kwa kunipa nafasi hii leo tarehe 6 mwezi wa 5. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufika katika bunge hili na afya tele. Tatu, natoa pole kwa mfanyabiashara Leonard Mengi. Mungu amweke mahali pema peponi. Huyu mheshimiwa miaka ya 80 huko tulimwita Kilwa akawa mgeni rasmi katika kuchangia elimu wilaya ya Kilwa, alitoa milioni 20. Enzi hiyo milioni 20 nyingi kubwa, nyingi sana. Kwa hiyo tunatoa pole za dhati kabisa watu wa Kilwa, na inshallah Mwenyezi Mungu amweke mahali anapostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu 1961 tunapata uhuru mpaka leo miaka 58 bunge linazungumzia habari ya maji. Kila mbunge anayesimama hapa anasema kwake hakuna maji. Sio mbunge wa CCM wala sio mbunge wa CUF wala wa Chadema. Mimi naomba sana, ombi langu kubwa sana, katika mfuko wa maji tuongeze shilingi 50 ili apatikane maji. Mimi naona tatizo kubwa ni fedha. Kwa hiyo namuomba waziri shilingi 50 iongoze katika mfuko wa maji ili watu tupate maji. Waheshimiwa, maji ndio maisha. Maji ndio maisha. Bila maji kila kitu hakifanyiki. Kwa hiyo naomba waziri, tunawasaidia wafadhili kwamba tutoe shilingi 50 tuingize katika mfuko. Tafadhali, tafadhali. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi Kilwa kuna miradi ya DDCA miradi 17, lakini mpaka sasa hivi vimechimbwa visima vitatu tu. Tunaipongeza serikali. Kwa mfano mimi hivyo visima vitatu vyote vimechimbwa katika jimbo langu, lakini katika visima vitatu kisima ambacho kina maji safi na salama ni kisima kimoja tu cha Pande, lakini kule Kisongo na Limaliao visima vyote viwili maji yake ya chumvi. Na tulisema siku nyingi sana kwamba mazingira ya Limaliao na Pande tunapenda tuletewe mabwawa. Tulisema kwamba kule mazingira yake ukichimba maji lazima yawe maji ya chumvi. Tunaipongeza sana serikali. Limaliao wamechimba visima si chini ya 6, lakini vyote ni maji ya chumvi. Kwa hiyo tunaiomba serikali mabwawa yajengwe katika maeneo hayo ya Limaliao. Tunaiomba sana. Pili, tunashukuru hiki kisima cha Pande kina maji mengi na mazuri, hakina matatizo kabisa. Kwa saa moja inatoa lita 14,000. Kwa hiyo tunachoomba sasa, miundombinu yanaweza yakapeleka maji katika vijiji vitatu katika eneo hilo. Kwa hiyo tunamwomba waziri Ustazi Profesa Mbarawa, onesha ujasiri wako ili tupate maji katika eneo hilo. Jambo lingine, tumepata hela, tumeona katika kitabu tumepata hela milioni 300 kwa ajili ya mji wa mdogo wa Masoko. Lakini Mheshimiwa Profesa, kuna mji mdogo wa Kivinje, hakuna bajeti katika mradi wowote wa maji katika mji wa mdogo wa Kivinje. Na mji wa mdogo wa Kivinje kuna hospitali ya wilaya, na siku nyingi nasema hiyo hospitali ya wilaya ina upungufu mkubwa wa maji. Naomba sana Mheshimiwa Profesa, Iangalieni mji wa Kivinje ambao una wakazi si chini ya watu 15,000, lakini maji hamna kabisa. Na hakuna mpango wote wa maji nilioona katika kitabu hiki ambapo umepangwa mji mdogo wa Kilwa Kivinje, isipokuwa mji wa Kilwa Masoko, alhamdulillah maji yapo na kuna mradi vile unakwenda huko huko, lakini tunaomba sana mji wa Kilwa Kivinje upatikane maji. Pamoja na hayo, kuna vijiji havina maji, mapungufu sana. Kwa mfano kata ya Kikole kuna Luatwe, kuna Kikole yenyewe, kuna kijiji cha Kisange Mbalambala, maji nayo hakuna. Pia kata ya Likawage kuna kijiji kimoja kinaitwa Nainokwe, kilikuwa katika mradi wa visima 10. Kisima kimechimbwa hakina maji hata kidogo. Tunaomba nacho kijiji hiko kipatiwe maji. Naomba sana. Kuna kijiji cha Mavuji, kijiji cha Mchakama, kijiji cha Mkondaji katika kata ya Mandawa, navyo maji hakuna. Lakini nasisitiza sana sana, kuna mradi wa Mavuji ambao mradi huo ulikuwa chini ya Wabelgiji, lakini ikaonekana hela ziko nyingi sana. Sasa hivi umeingia katika mpango wa msaada wa India. Naomba sana Profesa, sana tena sana, mradi huo wa Mavuji kama hautafanikiwa, matatizo ya maji katika mji mdogo wa Kivinje, mji mdogo wa Masoko hutamalizika. Na kuomba sana sana. Na kwa kuwa serikali hii ni sikivu, serikali hii ya Mheshimiwa Magufuli ni sikivu, naamini kabisa kwamba mradi huu wa Mavuji huu tutafanikiwa. Na mimi naamini kabisa Mheshimiwa Magufuli sikivu. Kuna mradi wangu mmoja wa barabara kwa Mkocho Kivinje, mpaka nikaitwa mimi jina langu Mkocho kwa Kivinje. Nikamwomba siku moja tu, sasa hivi lami ishakwisha. Imekwisha lami. Ishajengwa. Ni msikivu. Mheshimiwa Magufuli ni msikivu. Lakini msimuangushe. Na kuomba Mheshimiwa Mbarawa, usimuangushe. Hebu fanya mpango wa maji yawe safi kabisa haya, ili Magufuli apate sifa yake hiyo inayotakiwa.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.